Hivi umeshawahi kujiuliza hali ingekuwaje endapo Idi Amin angeshinda ile vita ya Kagera? Ramani ya Tanzania ingekuwaje? Ndugu zetu wa haya wangekuwa sehemu ya Uganda, yani mbwembwe za kina Lewanyagira, Lugemarila na Welemam tungezisikia kutokea Uganda. Leo tangazia mambo kadhaa muhimu yaliyojiri kabla na baada ya vita ya Kagera. Msimuliaji ni mimi Deogratias Mgina. Ramani ya Afrika Mashariki isingekuwa kama ilivyo endapo Nduli Idi Amini Dada angeshinda vita ya Kagera iliyopiganwa kati ya Oktoba mwaka 1978 mpaka Juni mwaka 1979. Vita iliyomalizika kwa jeshi la Idi Amini Dada kuchakazwa vibaya na kufanya Bwana Amini kufukuzwa madarakani kabla ya kukimbilia nchini Libya na kuhifadhiwa na Muammar Gaddafi. Tukio la kwanza ambalo lina umuhimu katika kujua chanzo halisi cha vita ya Kagera ni pale Amini alipotoa madaraka kwa mtutu wa bunduki mwaka 1975 na kumtimua aliyekuwa rais wa taifa hilo Dr. Milton Obote. Obote akakimbia nchi na kupokelewa na aliyekuwa rais wa Tanzania enzi hizo, baba wa taifa, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Inasemekana Obote alikuwa akijipanga upya kurejesha madaraka yake akitokea Tanzania, na jambo hili likawa ni chukizo kubwa kwa Idi Amini ambaye aliweka dhamira ya kuivamia Tanzania. Tangu hapo Tanzania na Uganda haikuwa na diplomasia nzuri. Wapo wanaoamini huenda vita kati ya mataifa hayo ingepiganwa kuanzia mwaka ambao Amini aliingia madarakani, lakini bahati njema haikuwahi kutokea, ingawa uchokozi wa Idi Amini ulikuwa mkubwa sana. Tukio la pili muhimu ambalo lilijiri kabla ya vita ya Kagera ni mazungumzo ya upatanishi wa nchi hizi mbili ambayo ilifanyika mwaka 1972 nchini Somalia na inafahamika zaidi kwa jina la mazungumzo ya Mogadishu. Katika mazungumzo hayo maafikiano maalum yalifikiwa, ikiwemo suala la majeshi ya Tanzania kukaa umbali wa mita kadhaa kutoka katika mpaka wa Uganda. Hata hivyo, makubaliano haya yalikuja lazimika kuvunjika wakati wa vita ilipoanza. Jambo la tatu ni utata uliopo kuhusu chanzo hasa hata majeshi yakaamua rasmi kunyanyua silaha na kushambuliana. Kipo kisa kimoja kiliwahi andikwa na Daily Monitor, gazeti la nchini Uganda, kwamba kuna mwanajeshi mmoja kutokea Uganda aliingia upande wa Tanzania kwa dhamira ya kumtembelea mpenzi wake na kupata bia mbili tatu. Inaelezwa kuwa mwanajeshi huyo akiwa nchini Tanzania akajikuta akipambana na wana usalama wa nchi hiyo na akaishia kudhibitiwa na kuwekwa ndani mpaka siku ya pili akaachiwa rudi kwao. Kitendo hicho kilimuudhi na akaenda kambini kwake upande wa Uganda na akachukua bunduki kisha akarudi upande wa Tanzania kulipiza kisasi. Akiwa mbali kidogo kutokea kwenye kile kituo alichokamatwa, akaanza kufyatua risasi, kitendo kilichofanya askari wa zamu wa Tanzania wakimbie na hakuna aliyejeruhiwa hata mmoja. Yule mwanajeshi wa Uganda akaridhika kwa tukio hilo na akarejea nchini kwao akiwa na amani. Moja ya kosa ambalo mwana usalama huyo wa Uganda lilifanya ni kwenda kudanganya kwa mkuu wa kikosi chake kwamba alitekwa na askari wa Tanzania, lakini akapambana nao. Luteni Bians, ambaye ndio anatajwa kuwa alikuwa mkuu wa kitengo, alizichukulia juu juu habari hizi hata bila kufanya uchunguzi wala kutafakari kwa kina, akatoa taarifa kwa kikosi kingine kwa dhamira ya kuomba ongezewe nguvu, na hivyo ndivyo ikawa. Kikosi cha jeshi kilichokuwa Ziwa Victoria kutoka kwa kanali aliyejulikana zaidi kwa jina la Butabika akaviamuru viende kuongeza nguvu kwa Luteni Bians. Hili lilikuwa kosa jingine la kimkakati kwa sababu Luteni Butabika alipokea taarifa na kuifanyia kazi bila kujulisha ngazi nyingine ya juu yake. Katika hali hii wapo watu aina mbili. Kwanza, wapo ambao wanamlaumu Kanali Butabika kwa kusema ndio chanzo cha vita ya Kagera, lakini pia wapo wanaokosoa jambo hilo kwa kusema ni propaganda tu za kutaka kutoa Idi Amini, lakini pia wapo wanaokosoa jambo hili kwa kusema ni propaganda tu za kutaka kumtoa Idi Amini Dada kama ndiye aliyeamuru vikosi vya Uganda vivamie Tanzania. Yote ya yote, hiyo ndio ilikuwa karata muhimu sana kwa Obote kutumia nafasi kurudi tena mamlakani. Jambo la nne sasa ni uchokozi wa wazi kabisa ambao ulifanywa na vikosi vya jeshi la Uganda katika mipaka ya Tanzania. Vile vikosi vya Kanali Bians na vile vya Kanali Juma Butabika vikaanza chokochoko kwa kutuma ndege tatu za kivita zinazoitwa Mikoyan Gurevich zilizoundwa nchini Urusi. Vyanzo kutoka nchini Uganda vinasema marubani bora zaidi kutoka Uganda ndio walitumika katika operesheni hiyo maalum. Majina yao ni David Omita, Luteni Atiku na Luteni Abusala. Hao wote inaelezwa kuwa walikuwa hodari katika medani ya urushaji ndege za kivita, na operesheni hiyo waliendesha mwaka mmoja tu wakiwa wametokea kuhitimu mafunzo yao nchini Urusi. Kutoka Entebbe hadi Tanzania, ndege hizo zikafanikiwa kuishambulia Tanzania kwa muda mfupi sana na kisha kurejea Uganda.
Katika zoezi hilo, Luteni Omita almanusura apoteze maisha kwa sababu wanajeshi wa Tanzania walifanikiwa kuipiga kombora ndege yake na kuharibu vibaya bawa lake la upande wa kushoto na ikaanza kushika moto, lakini Omita inasemekana aliwahi kuruka kwa parachuti. Wanajeshi wa Tanzania walipofika eneo la tukio hawakumkuta, na huko Uganda wakiwa wanaamini Luteni Omita amekufa kwenye shambulio hilo, ghafla wakamwona anarejea kambini kwao kwa miguu. Idi Amini alipokutana na jamaa huyu alimpongeza sana na baadaye aliwapandisha vyeo marubani hao wote watatu na kuwapa ukanali mbele ya tafrija kubwa iliyofanyika kwenye uwanja wa ndege wa jeshi huko Entebbe. Uchokozi wa Idi Amini haukuishia hapo. Tanzania ilianza kushuhudia ongezeko kubwa la shughuli za jeshi la Uganda, ikiwemo ongezeko lisilo la kawaida la magari na wanajeshi karibu na mpaka wa nchi hizo mbili. Lakini kwa kuwa yote hayo yalikuwa yakifanyika ndani ya Uganda, ripoti hizo awali hazikuushtua uongozi wa jeshi la Tanzania. Hata hivyo, kufikia katikati ya Septemba, ndege za kijasusi za Uganda zikaanza kufanya doria katika anga la Tanzania kwenye mkoa wa Kagera. Mchana wa tarehe 9 Oktoba, kwa mara nyingine tena wanajeshi wa Uganda wakaingia Tanzania kwa kutumia kikosi kidogo cha wanajeshi na kuanza kuchoma nyumba mbili katika kijiji cha Kakunyu. Tanzania ilijibu na ilijihami kwa kujibu mashambulizi hayo kwa kutuma makombola ambayo yaliharibu gari moja na kuua wanajeshi wawili wa Uganda. Uchokozi ulikuwa wa Idi Amini, lakini redio ya Uganda ilitangaza jioni ya siku hiyo kwamba Tanzania ilijaribu kuivamia Uganda na jeshi la nchi hiyo likazuia uvamizi huo kutokea. Jambo la tano lililoibua hofu na taharuki sasa kwa Tanzania ni baada ya kukithiri kwa vitendo viovu vya jeshi la Amini, ambapo inaripotiwa kuwa vitendo vya ukatili na uharibifu wa mali za watu, ubakaji na uuaji viliongezeka kufanywa na jeshi la Uganda. Na haya yalijiri pia katika shambulio lililofanywa na Uganda kwenye makao makuu ya mkoa wa Kagera, mji wa Bukoba. Inaelezwa kuwa yalikuwa ni mashambulio madogo, lakini yalitosha kabisa kuzidisha hofu kwa wananchi, ambao baadhi yao wakaamua kuondoka kabisa eneo hilo wao pamoja na familia zao ili kunusuru maisha yao. Tukio la sita sasa ni uvamizi rasmi wa mji wa Kagera na utekaji nyara wa raia na mali zao. Mnamo asubuhi ya Oktoba 30, takriban wanajeshi 3,000 wa Uganda walivamia Tanzania kwa kuingia kupitia maeneo manne ya mpaka. Njia nne kupitia Kukunga, Masanya, Mutukula na Minziro. Waliongozwa na mkuu wa jeshi la Uganda Yusufu Gon na wakiwa na vifaru na magari ya APC, walikumbana na upinzani mdogo tu kutoka kwa mgambo wa Tanzania. Wanajeshi wa Uganda walisonga mbele kwa tahadhari. Walishika polepole eneo la kaskazini la bonde la mto Kagera, wakiwafyatulia risasi askari na raia kabla ya kufika mto Kagera na daraja la Kiaka wakati wa jioni. Japo ingeliwezekana vikosi vya Uganda kusonga mbele mpaka Bukoba kutokana na upinzani dhaifu uliokuwepo wa vikosi vya Tanzania, lakini ajabu vikosi viliishia katika daraja hilo. Mnamo tarehe 1 Novemba, redio ya Uganda ilitangaza kile ilichokita ukombozi wa Kagera na kutangaza kuwa sasa mto Kagera uliashiria mpaka mpya kati ya Uganda na Tanzania. Idi Amini alitembea eneo hilo na kupiga picha na vifaa vya vita vya Tanzania vilivyoachwa. Makamanda wa Uganda waliofu kwamba daraja la Kiaka lingeweza kutumika katika kurahisisha mashambulizi ya Tanzania endapo ingeamua kutuma vikosi vya kulikomboa eneo hilo. Kwa hivyo mnamo Novemba 3 walitumia mabomu kulisambaratisha. Jeshi la Uganda baada ya hapo likaendesha operesheni ya kupora mali za watu, kuua maelfu ya raia wasio na hatia na pamoja na kuteka na kubaka mamia ya wanawake katika eneo hilo. Maelfu ya wakazi walikimbia nyumba zao na kwenda kujificha msituni ama kuvuka mto na kuingia eneo la kusini la bonde la mto Kagera ambalo majeshi ya Amini hayakufika. Jambo la saba sasa ni uvumilivu wa Tanzania kufikia ukomo wake na tangazo la kishujaa lilitoa amiri jeshi mkuu enzi hizo hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuhusu namna gani sasa Tanzania ilianza kujibu mashambulizi hadi kuyashinda majeshi ya Uganda. Usikose mwendelezo wa simulizi ya vita ya Kagera. Mimi naitwa Deogratias Mgina.